Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Nani mwingine anawatch hiyo documentary ya BBC bana, nasikia kulia kaa mimi manzee jo. Wah! BBC wameweka kila kitu openly manzee. Imenikumbusha bana tukiwanga streets walai jo. Mpaka sasa nikitembea bana ni harufu ya tear gas nasikia tu jo. Lakini hizo ni gani bana ma KDF walikuwa wanafanya lakini. Naangalia hivi nashangaa bana. Kwani hao makaro fulani walikuwa na hao mavijana bana jo tukiwanga streets walai jo. Hawana huruma kwani kwa maisha ya watu walai jo. Mimi nahurumia familia bana ya hao majamaa waliangushwa wakiwatch hizo video bana. Ni sad sana bana jo. Kwanza BBC wanaiweka tu live and clear bana, mpaka unaona tu wenyewe kuna binadamu huku nje ni wanyama manzee bana jo. Yaani watu wana huruma bana. Let's always remember our fallen heroes bana jo. Na watch hiyo kitu yani bana mpaka nashtuka jo. Yaani watu wana huruma huku nje bana. Nimewatch hizo video mpaka nikashtuka bana. Hizo ni gani bana watu walikuwa wanafanyiwa lakini manzee jo. Rest in peace to the fallen soldiers bana. Najua familia sasa ndio inakipitia manzee.
Watching the BBC documentary is very emotional because we woke up on June 25th with our flag, the love for this country, and a hope for a better country. We did not see each other along tribal lines, along political parties, along socioeconomic status. We had one voice, one agenda. But if the young people that lost their lives on June 25th were to address us right now, would they be proud of the sacrifice they gave us, or would they be ashamed and disgusted of who we have become now? Have we forgotten and allowed the political class to divide us along political parties, along tribal lines? Have we forgotten we need to rise above their noise and do better? Because our decision for 2022, our decision to give the people that we have now the instruments of power, led to this bloodshed. The KDF may have fired those guns, but our blood parliament and our choices in 2022 loaded those guns. And so what are we doing so that we ensure we never make those mistakes again and no more lives are lost ever again?
So guys, BBC wamerelease hiyo documentary. Na sijui kama you have taken 30 minutes of your life to go and watch it. Mimi nimewatch mpaka the 11th minute. And yo, yani huyu msee akirudi mimi nitaamini tu ya guy, the 11th minute ilikuwa it's a photo ya yenye imeonyeshana huyo jamaa mwenye alishutiwa hapo nje hivi. And the presenter is saying a photographer took this, and the photographer didn't know he was taking the last 3 seconds of this man's life. Calm my chest down. It's getting hotter, but look at the document and read. Ebu go and watch it. Enda to watch ndio upate tu. Tunafaa to watch before election.
Hiyo time yenye during the protest wakati David and Erickson walikuwa shot, I think I was probably like just a few feet behind them, and nakumbuka, I don't know, one of them aliscream in a way that hiyo scream haijaisha in my head. And as I ran away, I remembered, because we ran away, I remember telling myself, is he okay? Like, is he okay? Because there's a way he just screamed. Kuna kelele, but nilisikia tu ka scream. Nilikuwa just a few percent. Probably people who were there will even tell. And I think that was the last sound he made before he died. I'm not sure if one of those two, because nakumbuka nikikimbia nikiangalia nyuma, I could see two guys, mmoja ameanguka kutoka kwa cab, amelala kwa lami, na mwingine ako move on the cab side. And on nimeona documentary, man, and it's just making me relive those moments. We really have to bring these guys to justice, honestly. Where? It's a strong reminder of The sacrifices that were made.
So guys, I've finished watching the documentary, and there's this guy, and I don't know why we didn't know him. Anaitwa Ademba. Yani, oh my God. Wow. He was the one rescuing everyone. Like, unajua kuna watu wenye walikuwa shot na they didn't die. Kuna watu hawakuwa shot kwa the head, kuna watu walikuwa shot miguu, mikono. He was the one anabaki nyuma akiwabeba. Imagine, in the midst of that tense environment, he would go back for them. Oh my God. Aki, may God bless you. Kwa sababu there is nothing we can give you that can, oh my, I don't know. Ademba, Ademba, Ademba. We are proud of you. You are a hero. Anyway, kindly go and watch that documentary. Enter to YouTube, search BBC Africa. It is the first video on top. It is Blood Parliament. Watch the video. Thank me later.
Majamaa, mimi nilikama hapa nikamwambia BBC wameamua wanataka kutoa documentary na wachome nyumba. Yenyewe si uongo, wamechoma nyumba. Na kwa hiyo documentary we jua wameingilia mpaka security institution zetu. Na moja yao ni KDF, one of the most respected institution ya security hapa Kenya. We jua ni Bulando Design. We jua kwa hiyo documentary imeonyesha KDF fulani akidischarge bullet. We jua kwa protest. Juu hiyo siku 25th kukiwa na hiyo time ya protest, kuna certain platoon ya KDF wenye walikuwa deployed hapo kwa parliament kuonyesha kuna nini, kuna security ya area. But ilifika mahali majenzi ikakuwa ni kama wameamua wenyewe they want to reach hapo kwa parliament. Wewe jua wale wajasa wakamoniaje, they will protect parliament na njia yoyote. Wewe jua kwa video ya BBC imeonyesha mujaste wa KDF akidischarge bullet. We jua wajaste, mimi nakwambia ni bulanda, mimi nakwambia ni bulanda. Hizo nazo ni maandi. Hizo ni maandi, mimi nakwambia ni bulanda. But gavasa wanafaa pia wa nini tangu aje gavasa pia wanafaa kuwa janja wa counter. Mtu yeyote ameonekana hapo alifanya bulanda achukue responsibility. Mtu yote bora tu sura imeonekana vizuri, gava isichunge hawa jaste. Mtu apate responsibility. Wewe ni aje, responsibility yako ni A B C D Z. Uende explain kwa nini ulidischarge na hiyo bullet yako ulidischarge iliishia wapi? Lazima ukuwe accountable from the point hiyo bullet kutoka kwa hiyo bunduki mpaka mahali land. Mimi nakwambia ni bad design. BBC wameamua kuus, wameamua kuus. Sasa hii ni bulanda wa Jaste. Jujue Mjaste akienda pale lazima kuna superior na lazima kuna order. Ndio fike mahali Mjaste pia aliamua kudischarge, lazima kuna order fulani kutoka mahali. Mimi nakwambia BBC wameamua kuban, wameamua kuchoma. Sasa hii ni bulanda. Sasa itafika mahali hadi wajaste pia waanze kujampia na hiyo KDF. Na venye wajaste na wame respect, wase pia waanze kujampia na wase wa KDF. Mimi nakwambia ni bulanda wa Just, ni bad.
So guys, I have watched that documentary now 3 times. 3 times. Three, na wewe hujaona hata mara moja. Ebu take only 30 minutes of your life and multiply hasira. Kwa sababu I cannot imagine. Anyway, what I have taken home, record. Anything, wewe record. That's why we were recording. Record. Because you see that whole thing, hakuna mahali BBC walishoot na kamera yao. They have taken recordings, videos, photos from people who are live streaming, people who recorded and posted, people who took photos. Wewe record. Yani hasira chemchem. Roho inadunda at 30 megabits per hour. Kai. Sitaki kuongea mengi, lakini kwa sasa 30 minutes of your time, enda to YouTube, search BBC Africa. Kwa sababu kuna tu hints hapa na pale ati inaweza kuwa banned, anga inaweza kuwa. Kindly make sure you have laid your eyes before todo.
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana.
Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.